Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata update zote za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na wapenzi na washabiki wa soka, nazungumzia wa klabu ya Simba, kutangazwa kuondoka kwa kocha msaidizi wa Simba Irambona MASOUD DJUMA. Rasmi klabu ya Simba imetangaza kuachana na kocha huyo, ambapo hapa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara anazungumza zaidi.
Ndugu wanachama, washabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Simba ningependa kwa masikitiko nitangaze rasmi kwamba klabu ya Simba na kocha wetu msaidizi Irambona MASOUD DJUMA tumesitisha mkataba wetu kiungwana wa yeye kuendelea kwa kocha wa Simba. Tumefanya hivi kwa kuangalia maslahi ya pande zote mbili, yani Simba Sports Club na coach Irambona. Kimsingi Irambona amefikiana na sisi tumeafikiana kiungwana kama nilivyosema, na maisha yatasonga mbele insha Allah. Sisi kama Simba tunamtakia kila la kheri kocha wetu Irambona.
Hata hivyo kocha huyo MASOUD DJUMA amezungumzia zaidi.
Walinipa opportunity ya kufika Simba. Sikuwa najua kama nitafika Simba, lakini leo Mungu amenijalia nimefika Simba. Watu wengine wa kushukuru nafikiri ni wanachama wa Simba, bila kusahau watu wangu zaidi, washabiki wangu, nawapenda sana mnajua. Lakini kwa kazi vile ilikuwa inaendeka vizuri, lakini first tumefikia, nafikiria kila jambo lina mwanzo na lina mwisho, na tumefikia kwa makubaliano ya klabu na mimi juu ya maslahi mazuri ya Simba kwenye ligi na kwenye mashindano mengine. Nafikiria kila lenye mwanzo lina mwisho. Leo imefikia mwisho, lakini sio mwisho, sio mwisho, lakini ipo siku kwa nguvu za Mungu saa nyingine mtaniona tena. Lakini kwa ufupi nafikiria nawatakia kila la heri. Kuna mashindano mengi, Simba inastahili kubeba, yaani kufika mbali zaidi. Nawaombea kila kitu.
Na kwa upande wake kaimu rais wa Simba, namzungumzia Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, amezungumza kuondoka kwa kocha huyo.
Kwa niaba ya klabu sisi tunamshukuru sana kwa huduma zake, tumekaa naye vizuri, ametusaidia sana, tumefanya naye kazi kwa karibu. Kwa sisi ambao tumefanya naye kazi kwa karibu tunafahamu uwezo wake, ni mwalimu mzuri, lakini kama mnavyofahamu kila jambo lina mwisho wake. Sisi kwa faida ya klabu yetu tumefikia makubaliano kwa faida ya pande zote mbili kuvunja mkataba huu ili tuweze kuendelea. Sisi tumemfungulia mlango Masoud kwa roho safi, na tuseme kwamba huenda hii ikawa ndio bahati yake huko mbele ya safari, kwa sababu sisi tunaamini ni mwalimu mzuri na tunaamini atapata klabu nyingine kubwa zaidi, na Mungu akipenda Masoud anaweza kurudi Tanzania kufundisha klabu yetu. Wanachama na wapenzi tunaomba watulie, tuendelee kujiandaa na
Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.